Hey guys, naamini mko poa, ni Miracle 2000 gisi mnavyojua leo bwana, nafikiri mnaniona huyu mrembo haiko mpya kwenu. Hata last time tumefanyisha interview lakini haikumalizika. Leo tumependa tufanyeje, tukuje tuimalize. Shikamoo.
Marhaba.
Uko poa?
Poa.
Unapendeza.
Asante.
Jamani, mbona unapendeza hivi na melameta?
Bwana amependezesha.
Mafuta inakushika.
Asante.
Mkorogo ama?
Mkorogo. Mkorogo.
Subiri nicheke kidogo. Mkorogo?
Mkorogo.
Really?
Jamani. Mkorogo.
Ulitoa wapi?
Si wanawezesha mkorogo.
Guys, watu wa Tanzania kwenye wanaendaka kuongeza matako, kuongeza shepu ni wapi? Uturuki eh. Mkorogo ilitoa Uturuki ama?
Mkorogo iko sehemu nyingi sana. Mashope ziko, ukienda Mubiuri ziko, ukienda mshope za Afrika ziko. Yaani sehemu yoyote na mkorogo ni kitu tu kama utaweza kamata mafuta tu yako ya kawaida, unachanga na vyako wenyewe unajua, unaweza tumia mkorogo.
Mi zamani nilikuwa naamini tu mafuta Carolight ndo mkorogo. Ndio mimi nilikuwa naamini na hivi naamini hivyo.
Yeah, kuko kwenye watu wanatumikisha mafuta ya Carolight. Sasa hivi mafuta ishakuwa kalite za mingi sana.
Za mkorogo. Kuko gani na gani?
Hatusemi. Hatuwezi sema, ukiingia tu kumtandao kila mtu iko na yake. Mie natengeneza mie peke hii. Sasa na mie natengenezaga yangu ya mawese.
Really? Mawese ndio nakukangarisha hivi.
Mawese natengenezaga yangu ya mawese.
Na mwanze nipa wale na mimi nijikoroge kama
Karibu hapa nitakutengenezea nayo.
Kwa bei ngapi?
Zero tu.
Hey guys, zero. Hey, baby wangu. Nijipakale mkorogo au nisijipakale? Ucomment pale kana nijipakale mkorogo. Mimi ukiniona ni mkorogo kwa iko mkorogo.
Haina mkorogo.
Ama nitoe kofia.
Hauna mama, ushaonekana.
Nione bie.
Hauna kabisa.
Bana uniweka wapi mkorogo?
Utaonekana tu hii ni mkorogo na sio mkorogo.
Bana vioniaka wapi? Nasikia wengine wanasema wanaoneka kama kumakucha. Mbona mikono yako na yangu inafanana?
Sasa mie situmiagi ile mkorogo mie ni nani? Nitakate asemie wote nijichibue. Sinaona mie natumikishaga mawese.
Maana ile mawese. Ile mawese haiko mkorogo.
Ile mawese ni mkorogo, ushachanga na vingine mo deja bisanza kugeuza rangi.
Maana ushachanga changa manini manini.
Vya nini Vya nini vya mingi. Ile harufu ya mawese inatoka ishaanza nuka ingine harufu ingine ya mzuri sana.
Lakini mimi kusema kweli, mimi nilisema tu mkorogo. Nilikuwa na gesi tu. Mimi sijua kama mkorogo. Mimi sikuwa najua kama ni mkorogo. Nilikuwa tuna tante.
Hapana, ni mkorogo jamaa. Sasa ni weusi, Marekani tulikia weusi. So msikuwa mnatudanganya wewe mnajipakalaga mikorogo. Kama ni mkorogo sema ni mkorogo. Si unaona mimi hapa niko wazi.
My friend, mimi nashangala kabisa. Mbona benye unaonaka kuko va wengine ba mere huku Amerika. Mimi naonaka huku. Mimi nataka juu ya tu hapa hivi. Unaona huku akufanana na huku akufanana na huku akufanana na huku. Mewe naona kote unafanana nani? Maki wako mkorogo iko siku nanidanganya.
Ni mkorogo siwezi landa.
Na bale ba hivi inakuwa ni nini?
Bale ba hivyo ngozi iko sishafungana mama nalazimisha nini? Mafuta. Lakini kama ukiona mtu iko na hivi vya umu mafuta atiagi mayai. Atiagi lemon emo. Ile inasaidiaga hivi usitokewe navyo sana. Ukikuwa unatia hivyo na mai ya kivuguvugu itajitahidi sana sura yako isikuwe na vya umu.
Na vya vikwamo vya mayai.
Hawezi pakala mafuta ya kujikrimu na uti mayai mafuta. Sasa hivi sasa mafuta yanatoka makalite ya mingi. Kuko wengine washakia na vitiatia hemu ndio unaona mtu sura yake inatoka mzuri. Ananunua ile changa ya mzuri kila kitu bashatengeneza na anaanza jipakala.
Lakini Judy, hapana Judy wewe, Judy mie. Mie Judy, niko mshamba. Wa sana. Baby kama uko please. Unirudishe kwa masomo. Mie vya mayai nilikuwa sijui kama mtu anajipakala hata mayai. Gisi inatoka hiyo harufu.
Mayai sio tu uvunje tu liyai na uweke mafuta.
Ya mayai utakamata kile kitu kia ile kia jaune jaune, vile mayai vyake unatoa, unadumbukiza mule mafuta.
Unatupa. Oh, maki sasa kale kaliai mkiingereza wanakaitaka yolk, kale ka jaune, kale peke yake.
Kale ka Kale peke yake.
Ukajipakala ndio sasa unakuwa jaune kama kale.
Ya, itakusaidia usikuwe na machunsi machunsi sana, itakusaidia vile venye ulisema vya umu, itakusaidia sana, hautakuwa navyo.
Jamani. Narudia kwa masomo. Narudia kwa masomo juu yote mimi nilikuwa sijui kweli. Na mimi nilikuwa nakuonaka na hiyo tu Juhudi ni mwekunda tu. Vile vile depuis msichana wako.
Bongo yako hiyo.
Ni mkorogo.
Bongo ni mkorogo.
Sana na mimi nishauri nianze jikoroga ama niache bakie hivi?
Mi siwezi kuambia sema acha hivyo, kama unapenda sitafanya.
Na mimi sifoni ni kwe mwekunda nibadilike, lakini hawezi na. Wewe unapata mbona niko hivi? Si unaona kama niko single.
Ndio maana mimi nikwambia mimi siwezi kukataza, wenyewe roho yako itakutuma ndio utafanya nini? Utafanya.
Jina unipendaki. Unapenda tu nibakie usingo wangu mpaka na unajua ya kufanya juu nipendewe.
Kutia kujikirimu sio kupendwa. Au kukuwa mweupe sio kutumana sema mpaka kuwe mrembo, labda nitafanya hivi tapendwa. Ili inakuaga kupenda ya mtu. Na kupendwa ni nyota jamani.
Sasa ndani niambia huko mwana hizi cream na atapata bwana.
Ni kweli?
Uongo.
Ni kweli kabisa.
Mimi naona juu mimi sipati bwana ni juu siko mwekunda, juu siko mrefu, just like that. Ama ni juu sina nyota.
Kamie ni mrefu.
We, uko mrefu kwangu.
Sasa we Gina wewe. Wewe hauyapenda kuolewa Gina yangu.
Niko single Gina.
We Gina yangu hayapenda Gina yangu. Siku ni ukipenda. Tutasikia hapa Gina anakia mtolea mahali naenda.
Gina nitafute na mimi nitafute mafuta ya mimi jikrimu ndio uone. Ndio ndabata juu bana wanapendaka hawapendeke kusi kunipana kwa mali juu niko hivi kisura. Mimi nikijikrimu labda ndakuwa
Wewe uko mzuri sana na rangi yako inakupendeza we kama we.
Bila krimu.
Bila krimu.
Uko nishawishi.
Si mimi nataka acha.
Mbona wewe ulipakalaka?
Mimi natabi acha.
Hapana. Uko bie kweli Gina, kweli ya Mungu uko bie. Okay. Kuko watu ba mamili za mbaya zenye azikamatagi mafuta bako. Lakini mie gisi niko kusema kweli, mimi napenda gisi niko.
Yeah.
Mimi napenda juu niko different. Siti yake makeup, unataka makeup?
Mie zimwa sana tiaga, lakini hivi nishakuwa na miezi Sitie.
na uti. Sasa unajiona wewe wenye hautie makeup na wanatia makeup mwenye unaona kuko different.
Kama sikupiga makeup.
Unaona haupendezi.
Kwa ule mwenye anapiga makeup anaona mimi sipendezi. Lakini mimi mwenyewe sikuweka makeup naona niko sawa.
Unaona unapendeza.
Kwanza nilikia na makeup iko na fujo.
Iko na fujo kivipi?
Makeup iko na fujo sana.
How?
Unaona unajipakala. Kwani unapendeza, unapiga picha nini nini. Ule simu yangu nitaweza kuonyesha makeup za mimi na mimi na kwa najitahidi kujiweka vyangu vya bongo. Tena Gina uko poa, lakini toka sasa huko tena anza na kuna kuso, anza kutosha. Mimi jana vinanishinda. Ngama kufanya nini?
Kuviacha.
Ehe. Sasa tena ukizoesha ile makeup, siku nyingi kutoka sasa ile natoka bila makeup. Tunaona sasa vile uko tena zombie. Sasa bora si unaona kama makeup iko na fujo hivyo.
Bora mimi nibakie zangu zombie.
Makeup iko fujo. Bonga tu uachane nayo. Mimi niliacha.
Hey, guys, tunaongelea kitu ya makeup, nimekumbuka zamani mu miaka kama 10. Nilikuwa miaka kama 16, 17 hivi. Nilikuwa rafiki yangu nakutaka Rehema. Rehema, nakusalimia rafiki yangu, nakusalimia kwenyewe huko and I love you so much. Nilikuwa rafiki yangu tukienda tembea. Akanipakala makeup. Mimi sasa sizoe makeup. Sasa kutu kwa tulikuwa natembelea ilikuwa kuvuka kwenye huko maji. Nimujua tukaenda. Kufika pale tukakunywa maji. Baadaye mie nikakamata maji nikanawa uso. Juu ya kifukutu. Akanitoka kambia, "Ona sititi kitu naharibisha nilikupaka la makeup sasa nanawa macho." I was like, "Oh sorry." Nilisa.
Fujo ya makeup.
Nakwambia. Hey, sasa si ba moya kweli. Benya mimi bisa tuzoe makeup. Ndezi fika wako na kunywa mai na chota na jimwanga ko inamwangikia huku. Sinaharibisha.
Makeup haikuagi
Ama najipangusa sinaharibisha.
Si ndio maana nakwambia makeup iko na fujo. Iko na fujo sana. Juu ukijipakala tu ufanye hivi, hawezi vitoka sasa hivi. Asi juu nafanya hivi asi vitoke, hapana.
Makeup zinapishana.
Makeup zinapishana. Na makeup yote hata wewe mwenyewe unaenda kunywa mbona kia kunywa huku sasa.
Ah, kuko kisi unaweza kunywa, mimi nakugusa kukopo by mistake, si mistake. Ikikumwagikia haizi fika huku.
Makeup sio rahisi kwa kutoka haraka hivi.
Na maji.
Utafanya tu hivi kidogo na kala sawa.
Sijui unaona mimi Afrika ule rafiki yangu anipakalaka makeup ilikuwa ile ya bunga. Kama kuna zingine ziko za bunga. Ile ilikuwa kama makeup
Kuko ya bunga.
Na ya maji.
Sorry, na kuku ingine ya mai. Utaanzana kwanza ni ile condition yake, unasafisha kwanza uso mzuri ndio naanzana sasa. Mie vyangu nilitupa, niliona viko na fujo.
Biko na fujo. Oh. Lakini akose mie juu sina bahati nilikomaliaka mopori na kingine kia pili sikukuwa na bandugu yangu wafie na kingine wangenifundishaka labda vya mingi, lakini mie nakutobola sitobolewe mama.
Suna kala meno na via kubandika.
Keni ubaone.
Twagoka tata.
Maisha yangu sijawahi vala bijou, leo ndo nilivala bijou.
Twagoka. Jamani. Mnaona huyu Judith mwenzangu huyu. Hata masikio atobolewi. Mkomenti hapo chini. Kuko ba Judith kwenye wenye batobolewi masikio.
Ushamba gani huu? Maki ulikuwa unatobolewa.
Mimi natobolewa lakini
Yeah, wewe unatobolewa. Sasa unavala bijou na unatobolewa.
masikio yangu nikivala au nikishinda nayo inakiaga vidonda nayo.
Inavimba.
Haitavimba lakini unaona inaleta mavidonda, ukitosha vidonda vinaishi. Sasa nayo nilikiaona hapana. Sasa tu nisilazimishe kitu kenye kiende na mimi, sawa tu niache.
Maki ukiniambia vya vile ndio naogopea hali moya kabisa. Ndio naogopa najua. Nikitobola na mimi nikuwe sawa, sio mwetu mimi naacha.
Tena mimi napendelea kutobolewa kuna ni kupua.
Kupua. Hii imeenda. Nini?
Kupua, lakini mimi ni mwoga sana. Shindano tu tunapiganaga na ba daktari kwa hospitali.
Na madaktari.
Je, sasa kutobolewa hapo? Si nitalalamika kule kwa ndio natobolewa yamo.
Meshi make maumivu ya siku moja basi tutavumilia ama ya minute tu juu tu upendeze.
Jicho inatoaga machozi, utasikia pua yani inakuaga inalia, pua yenyewe, pua inalia, jicho. Jicho la nini? Nalia. Sasa hapo utawezi hiyo maumivu utaivumilia? Hataivumilia, bora tu niachane navyo.
Megisi unataka kupendeza unazivumilia na maumivu. Kupendeza ni haiko rahisi najua.
Ni gharama ndio.
Sasa vile kusukiwa mimi kunisuka inakuwa ni kilio.
Kusukiwa
Kilio juu ya maumivu. Sasa kutobolewa si demi minute tu namaliza. Akimi mimi niko mwoga ni na masikio nilikataka kutobolewa. Niko tu hivi.
ni mama alikukosea
Ah, hajanikosea. Hii na angenitobolaka ningekoroganaka naye mimi.
juu ya nini? Swana si tukizala unaona sasa watu tushazoea kuzala bagarso. Siku anaenda kule kliniki wanakuambia utazala fille. Mama anachanganyikiwaga hiyo siku hiyo.
Unasikia raha.
Kama mie nikamwambia niko na fille nachanganyikiwaga sana. Yaani sasa vile aruka akili zinaruka.
Naruka. Uko bafie bangapi?
Naruka kidogo. Niko na wafia wawili.
Bagarson kanisa watoto.
Tano. Sasa mimi nikamwambia niko na mwanamke. Nakiaga mbio huko kwa wanangu na tasa na fille. Sasa naanza ile manjonjo manjonjo, hakuna mtu mwenye akikuwa na fille anakuwa na manjonjo sana. Kafika katakuwa navala hivi hivi hivi. Ulimara na
Unaanza shop na kangali mutumbu.
Sasa mimi natobolaga mimi afya yangu mie peke. Siwezi peleka kwa mtu mimi.
Uko kidudu.
Mie peke natobola tu.
Unatobola kabebe.
Kabebe pale katalia ngwe ngwe.
Oh. Hapana mimi.
Unaona?
Mimi siwezi.
Sasa ndio maana mie na kwaga nasema mama yako, ndio maana nasema mama yako wewe alikosea pale ungana azaliwa tu angekupiga tu pale pap.
Alinikosea. Hapa. Wale kutobola ngali bebe.
Na mimi nikiajikuta shatobolewa.
Ishatobola.
Na tena mimi mama yangu alikuwa apenda sana kuniuzia mabiju ya kumasikio. Akibukuta tu.
Ile ya bei.
Wale kwa kawaida tu baba fie bafie, akibukuta tu akia ananiletea.
Mimi hapana. Mimi mamangu angenitobolaka ningemwambia kama mama ulinikoseaka. Na kingine kia pili mimi nikizala fie. Mwanangu animtobole tunaachana. Nikute alimwambia mtoto mtobole. Namwambia wewe wewe na msika wako mtoke mnyumba yangu. Ndamwambia hivyo. Mimi mtoto wangu mimi kutobolewa.
Sasa wewe ukizala ushazala musika au ulizala mwanaume?
Asi mimi si azala, siku ndazalaka, nikizalaka fie.
Ndo hapa sasa na sisi tuko kama vile wenyewe ukizala, sasa ulizala fie, ulizala mwanaume.
Ndazalaka fie.
Ah.
Mtoto wangu wa kwanza mimi atakuwa kafie. So mimi sitamtobolaka ule fie. Ndamwachaka yeye akikomala, akijamulia kutobola. Pale binamuona. Mimi nasimutobole, lakini nikute kwa mfano wanangu alimbeba sa vile kubotika mtobole, fujo.
Okay.
Ndamfukuza na mtoto wake.
Sawa sawa.
Wewe hauwezi fanya hivyo.
Nifukuze bwanangu, jua alitobola mtoto.
Mtoto.
Sasa wewe upendi bwana ndugu yangu.
Hapana. Wewe tobola mtoto wangu.
Ehe. Jua alitobola mtoto mfukuze uende kwenu au na yeye umfukuze wanatoka juu nitobolea mtoto. Ah, uko na kingine kenye unatafuta. Eh.
Maki nishapata mwingine.
Ushapata mwingine. Unajua nikitoka hapa nitaingia hapa. Ushajiandaa yani.
Jina. Hey guys, wenye bako hapa ni bajudisi wawili wenye mko naona bajudisi wote ni bakivuruga. Ni bakivuruga. So tunaendelea kumada yenye tulimalizia ile last time tulikuwa kubya vipodozi, kubya kupendeza, unaona kisa anapendeza, mimi sipendeze najua. So Jina, last time tulikuwa tuko naongelea kubya mamali, unakumbuka?
Ya, nakumbuka.
Ama ulishasahau?
Nakumbuka mzuri.
So ulisema ka fie wako wewe hizo mpana yako 20,000. 20,000. Juu
Jua mimi sikuzala malaika.
haiko malaika.
Ula hana malaika.
Damu yako.
Hana malaika.
Make malaika ndio anapaswa patiliwa ile 20,000.
Unajua malaika eh? Hata angekuwa malaika yani singeweshaga vile. Hata angekuwa malaika singeweshaga mtoto wangu.
Lakini garso wako we, garso wako akienda wa fie watu wewe utapana zile pesa.
Si alitaka, nitajitahidi nizipane.
Sasa wewe maraba we mtoto wako fiwa simpane kwa 20,000, lakini garso wako yeye apane 20,000.
Ya, mimi nitapana kama ni mtu mwenye anasema mimi nitapenda bwana yangu na nitaishi na bwana yangu, ake tutatosha na avumilie pale.
Akiamua kurudia kwa arudishe.
Na sitalombaka kwangu mie gisi na kuwa na gisi mi na ikala na familia yangu na watoto yangu na bwana yangu, siwezi lomba mali yenye naenda. Hapo nitaonyesha sasa vile mimi ni maskini sana na mimi ni maskini jeuri. Mimi ni maskini jeuri.
Jeuri.
Sina, lakini niko na nini? Na jeuri.
Maki wewe uko tayari kupana lakini na uko tayari kuomba. Uombe kufie wako wambebe bure mimi bampe amani.
Mie sikusema fiango wambebe bure. Kile kenye ule garsu iko nayo alete na biishe pale tusidayane. Lakini mtoto wangu tu akuwe na nini? Na amani.
Na amani. Au utapana kudeni msika wako.
Sitapana deni. Na sitapana deni na sitamupa hela zenye zitamshindia ule mwanaume kuoa. Unaona bafie ba mingi biko bafa wakipata babwana. Babwana biko banajitahidi sana na hakikisha ule bwana anakauka mu account. Je, anaenda tia zile mahali. Bado sherehe. Sherehe ikishaisha, bibi yangu takula nini? Hiyo ndo changamoto iko napata bafie wetu ba Kibembe benye biko banaenda kuolewa.
Kuolewa.
Unaona? Sasa utakuta muya angali muya wiki mbili ashaingia mkampani. Angali muya tu bwana yake angali anapenda kumuonaona kila saa, rudi mkazi hakuti bibi yake iko pale. Lakini wakiangalia maisha bana, mimi nilitumia mali ya mingi na vitu vileza ya mingi mingi hapa hapa hela hakuna. Tutafanya inabidi bajichaji, bwana ingia mkampani. Mamu angali wa wiki mbili au mwezi mmoja ashaanza mkampani juu pesa zenye alipigwa kule, gharama yenye alifanyisha bibi. Ehe. Kwa hiyo ndo hivyo.
Una ukikuta banamke ba mingi bakiolewa, anaanza fika, anaanza badilika, anagonda, kama alikuwa hajipakala mkorogo hatapata tena, kama anaanza akienda kwao anaanza kulalamika juu walimpanaka ako pesa za mingi, lakini kwabo fie bo habatajali bila baona bina baona.
Ndo hiyo changamoto yenu tuko nazungumzia hapa. Ndo hiyo changamoto yenye tuko nafaa nini? Tuko naizungumzia hapa juu watoto wetu wanamke wanaenda pata changamoto kule kwenye biko wanaenda. Wanapata changamoto yenye aina ya kawaida. Mtoto mwanamke anaivumilia na anapambana ni ile hali. Je, nitaenda bisema je kule kwetu? Juu ya nini?
Bali nipa mahali ya mingi. Unaona bazazi batashindwa kuamua hiyo kesi. Mzazi tu ataanza ambia mtoto wake, wende vumilia tu mama, bunyumba bunavumiliwa. Kwani nitakuko vya kuvumilia na venye habina vya kuvumilia.
Habiko vya kuvumilia.
Utakuta sasa mtoto kula anaanza mwili inaenda na inashuka shuka tu mtoto mwili. Baka mtu anaanza kumuuliza mtoto, mbona unagonda sana? Haukuli? Anapata mateso kule. Yenye mwa mjuu changamoto yenye kwa pitia. Mtoto anashindwa kiaba basimulia nayo. Deja mshakula ma 20,000, ma 18,000, ma 15,000, ma 16,000, ma 17,000 ushakula.
Na chengine sasa bakipana fie 20,000, si ndio? Na mariage sasa.
Bado hivyo mariage unafikiria garçon anatosha ngapi?
Sasa mali na mariage cha bei ni nini?
Mali na mariage, mimi siyafanya mariage, siwezi jua kama mariage kunaenda ngapi.
Lakini tukikompea mariage sherehe ni ya bei juu, ukitia chakula unatia kwa lue sale, unatia kwa lue manguo, mabiti, manini, sina kama ni vya bei.
Biote ni franga ndio inaenda.
So kuko mwingine mbembe aliniambia se kwetu hatufanyake mariage. Nishawahi kuambia hivyo, nikasema John afanyake mariage. Akasema tunakuwa tunakalikile. Tumepana kwenu mahali 20,000. Si ndio? Na mariage naye itabeba 30,000. Unaona? So ikikuwa ile 30,000 banasema hapana. Omwitu tufanye vya mahali vya ndoa tuviache. Wewe una pasapoti kwa hiyo?
Na basapoti.
Wewe usipenda fio wako afunge ndoa?
Kufunga ndoa ni maelewano yeye na bibi. Kama bwana yuko fiti, anabidi afanye nini? Afunge. Lakini kama bwana haiko fiti, hapana.
Kweli.
Baende tu.
Sasa kwa mfano fie wako yeye anajiweza, iko na franga, si ndio? Anapendana na garso. Usikie fie alipatia garso pesa, baki bamuwe mazile pesa. Unaweza sema nini?
Mie juu anapenda bwana yake. Hapendi bwana afanye nini?
Aibike.
Aibiki. Anaficha aibu ya nani?
Ya bwana.
Ehe. Anaficha aibu ya bwana, anapenda muoe. Na fie iko na hela, inabidi fie afiche aibu ya nani?
Ya.
Ya bwana. Ndo anamwambia bwana, hizi hela tosha pale.
Fie ndo mwenye 20,000. Fie ndo mwenye ni zake kunacho kuposhi. Ampatia sheri wake. Na wanazirudisha kwako. Ile habari unaizipokea hai kwanza?
Ile habari na fie hawezi peleka hiyo yote, la atamsapoti nusu tu.
Kuko wenye wanafanyaka vile. Na kuko sasa wewe akuwe wako unaweza sikia wewe, unaweza jikamata wewe.
Siwezi jua sasa, lakini si nitashangaa.
Hautamwambia fie wangu why you did this?
Nitamfokea, ulifanya mbaya. Na hivi havikuwaki. Kwa juu shapenda bwana mwende.
Na pesa wanazikula hizi pesa zilitoka mposhi ya fie.
Nakula za mto ya fio wangu nitafanyaje? Ashapenda deja.
God ya mercy.
Na siwezi lazimisha.
Wewe msika wako akiolewa vile unaweza mwambia eti gisi ulipenda bwanako uende mea kufanya bien.
Ya mtamwambia hivyo jina, lakini maroho ya roho yangu sio kama roho ya yule mtoto wangu. Pengine nitaweza kuwa namwambia auta kuambia bwana kwa rudishe mahali jua ni zako pesa alete za kwake. Pengine yule mtoto ataenda jinyonga au atafanya vyenye anaona au sasa ndo atakamata ile akili anabadilisha mwanaume huyu, anabadilisha mwanaume huyu, mara anaanza leta batoto pale kunyumba. Inabidi nifanye tu venye anafanya nini anaona, nitamsupport mama wende, lakini vinyujo venye ulifanya havina vya bien. Yeah.
Oh, wow. Huyo uko mama mzuri juu unakuwa na support watoto wako. Ukiona bazazi wengine bakisia vya hivyo banalitaka fujo, wana complain, wanapiga sema hapana, haiwezekani ile.
Ya, hiyo ni sela kalite za wazazi, kalite za wazazi. Juu lakini mzazi naye anze elewa roho yake sio kama roho ya mtoto.
Ile ndio kweli.
Roho yako sio kama roho ya mtoto, na akili yako we mama sio kama akili ya mtoto.
Ya mtoto. Maana unamaanisha mtoto chenye anaamua utenda na maamuzi ya mtoto.
Sasa akienda pata shida kule ndo atajutia sasa. Ndo anasema mama lakini alinionyesha hii. Nitaonyesha kwanza na nitamkanya, asiposikia nitaacha. Ehe. Na sitamforce sana kukitu kenye anapenda. Lakini sasa kuna mbele akienda kwama, kisha ndo ataolewa, mama aliniambia hivi.
Sasa wewe hawezi chagulia msika wako mwanaume mwenye ni wa mzuri, mwenye ni bora kwake?
Hapana.
Kwa nini?
Jua mimi sikuchaguliwa mimi. Bazazi yangu habakunichagulia na habakuniambiaga aseme Judy, tunataka kuolewa na mwanaume fulani, tunataka kuolewa na mwanaume fulani. Ebe walikuwa wanaacha mimi jua nilikuwa muduka, ndio mimi nilikuwa nachagua kitu kenye nataka.
Wow.
Na mie nilikuwa kumagotu kwamba Mungu anipe kitu nataka.
Na mwanaume mtoto wako hiyo sani hawezi mchagulia mtoto mwanamke bora kwake?
Hapana.
Mwenye ataleta utaenda tu naye. Hata kwa wa kabila gani?
Yeye alete tu. Tutapambana na hivyo hivyo. Akikuwa na tabia mbaya, mimi mama huko niko ready pale kwa kumbadilisha mama bana, kwa sababu naishi hivi, ni kuishi hivi na hivi na mama mko yako na baba mko yako. Ni kuishi hivi na hivi na mama yako, mama yako mkwe na bwana yako na familia ya kwako bwana yako ni hivi na hivi. Kama ni mtu wa akili, kitu kenye mimi naambiliwa kiko sahihi, ataikala. Lakini kama ni mwingine mtu ule ni yuko akiangalia tu kuko sawa au hakuna sawa, anaenda. Huyo hataki kujenga.
Wow. Hauna mtoto mwenye ni mkubwa mwanaishi ni wewe. Jini kwa sio kwa mama mkwe wa mzuri.
Mamu yako huyo. Angana mtoto mdogo. Floribert iko pale.
Floribert
Floribert iko. Na mamake ya Floribert naye ni wabia sana.
Sasa Floribert anipenda kweli? Si ni mtoto wako, mimi napenda wewe ndio kwa mamangu mkwe wewe.
Wewe unapenda mie. Sasa kibaya si akomalisha.
Anda kusubiri mtoto wako.
Subiri lakisha zeeka.
Guys, mimi nishazeeka munione, mimi nishazeeka.
Kwa nyuta kia subigia Jerome wangu au Gilbert au Nelson wangu. Ushazeeka.
Nishakuwa tate. Naye haizi nikubali.
Tate. Sizani. Labda utie dawa. Jua dawa ndo zina
Nitafanya surgery nini nikuwe mtoto tena. Si inawezekana vile?
kujibadilisha kwa mtoto. Hapana.
Kweli.
Ingekuwa hivyo mimi ningekuwa tena nishabadilika tena na nakomala.
Una Sasa Gina, hakuna siku ushawahi fikiri kufanya surgery, kuongeza matako au kupunguza tumbo au kuongeza kufanya? Hakuna siku ushakuwa nafikiri kama hiyo?
Narizika na hali yangu.
Riri na tumbo hata ifike kule uja.
Hati ifike huku.
Kizuri ushapata.
Nishapata. Labda yeye sasa bwana ndo nikatale, bwana mke wangu umezidisha tumbo isha kwa mpaka huku. Na kukatala ya hapo. Lakini angala ninaona mie mtoto anatoka mshashe.
I see. Sasa jua nini? Banaume wapendeke wanamke wa kitambi watumbo.
Kwanza mwanaume ajue kile kitambi kinatokana nini uzazi. Kama misha kwa na nzalo 7, lazima tumbo kwanza nayo iongezeke.
Iongezeke.
Lakini ikiongezeka vile, fanya tu melange ya kukula. Leo napashwa nikule hivi, kesho napashwa nitumie. Sio kila saa tu unakula kula tu. Lakini mimi sifanyagi vile baba, niwaambie. Mimi sifanya, mimi nakulaka sana, sifanyagi vile. Lakini si tumbo yangu hii hapa, ndo hii hapa.
Tumbo yako iko bie juu inaendana na hali yako huku kuko huku kuko huku huku inaendana na huko tu bien.
Sasa mie ndo hivyo. Kwa wale wenyewe wanafanya surgery, fanyeni sana.
Wewe hauko mwapi.
Mie siwezi fanya.
Kweli. Ama naona katalaka mimi sitakunywa soda, sitakula, sitafanya nini, au fanyage hivyo.
Soda mie nakatalaga kukunywa kuogopana na mwili yangu.
Juu.
Inabidi na mie hapo nipunguze vitu vya sukari sukari.
Ne aogopi bunene njo.
Siogopi bunene mie. Naogopa magonjwa nayo niko nakamata bafie wangali bafie na wa miaka kidogo. Kama mie siingia mu 30 naanze pata hiyo
Magonjwa gani hiyo?
magonjwa ya hiyo ya masukari sukari.
Magonjwa ya sukari sukari.
Sasa hiyo inabidi mtu ajiepushe navyo seloe kama uko na mwili ya munene gazi.
Kama yangu.
Kama we jinangu munene punguza vya sukari. Wewe unapenda masoda sana.
Inapendaga mi na bombo na kulaka mi ya sukari.
Na mimi mbona kulaka.
Kama ni magonjwa itanikamataka mi juu kila siku nakunywaka soda mbili au tatu. Wewe unakunywanga ngapi siku soda?
Sikunywaki. Mie mai.
Unajinyima raha wewe.
Hapana. Mie Mama Inosa utaona hii interview yangu. Mama Inosa, mdogo yangu Mama Francois na mama yake Alumeka. Hawa watu wananikimbiaga sana.
Juu.
Na kunywaga mai sana. Mama Francois ananiambia, wewe utachona nimalizia mai hapo.
Mama Inosa naye hivyo hivyo.
Mama Francis yeye akunywa soda kweli.
Ule anakunywa akachana naye.
Soda? Ni wa munene sasa mimi ama naye ni Judith?
Ah, ule anaitwa Elizabeth. Yeye sio mnene.
Okay. Judith. Judith. Marekani. Judith wa Marekani. Ba Judith ba Afrika wenye mnatuna tunawasalimia kabisa, tunawasalimia. Niko Judith naye ni Judith na wengine wote. Ba Judith kwanza, niambie sifa za ba Judith wenye unajua, sifa za mzuri.
Ba Judith abakwagi na zarau.
Ile ni ya kwanza.
Ile ni ya kwanza. Zarau, kuzarau mwingine mtu hakwagi nayo. Ba Judith abawekagi vitu kuroho. Bana hata umfanyie haya anatamani tena kuona kusalimia, cheke na wewe.
Ile ni kweli.
Akikuona na kukaribisha, karibu sana kwangu. Hata upate shida naonaga sababu ile shida iko sasa yake. Hatujui kama tulumbwa esie ba Judith. Ya ndo hii sifa ya ba Judith.
Ya ba Unasahau yengine hii? Ba Judith wote ni ba beautiful. Bazuri.
Babonge.
Si una Judith wa mbaya. Wewe ushamuona?
Hakuna, lakini ubaya si mtu ndo anakuaga anaona na watu. Ana wewe ni mbaya, ana wewe ni mzuri.
Mimi nakuonaga wewe unionaje?
Mimi nakuona wewe mzuri. Na kingine nitasema mtu apendwage na watu wote. Mtu apendwage na watu wote. Ndio kinye jina yangu tanza elewa.
Ni kweli.
Mimi nakupenda sana, lakini mwingine mtu akupendi. Sasa vile unamsifia ni mzuri gani ule? Unajua ule afanya nini? Akupendi.
Ile ni kweli. Lakini kimoya cha zaidi, kimoya cha kweli kweli, ile ya kusema eti tunaweka hasira hata nini? Kweli. Kweli. Huko mtu anakuwa anakulumiza kwa unasema huyu mtu amsemeshaka, lakini siku zingine nasikia asema basi ashatufanyaka hivi, acha tu viishe, mimi nimsalimie. Ile ni kweli, ile ni kweli, mimi naijua. So jina chini kindaizi kuuliza hapa Amerika. Hapa Amerika unaona vizuri vya Amerika ni vigani na vizuri vya Afrika ni vigani na vibaya vya Amerika ni vigani na vibaya vya Afrika ni vigani?
Kila nchi iko na mabaya yake.
Ndio tuambie sasa mabaya ya Amerika tusikie.
Mabaya ya Amerika ile kutumika tumika
sana. Na kingine?
Hata kama Biblia inasema asiyetumika na asile. Hii hapa hii inapita. Hii hapa jamani inapita, inapita sana. Afrika niseme na buzuri wa Afrika na ubaya wa Afrika. Afrika kuko bie sana. Juu Afrika kila mtu anamiliki kia kwake.
Kia kwake.
Kia kwake.
Nyumba.
Anamiliki maparsele yake ni yake. Anamiliki, mtu akisema mimi naenda kushamba yangu, anajua kweli shamba ni yake. Hata kama alime kutoka hapa na hapa anachoka. Kesho tena sasa huku wanakupangia masaa Ya kazi.
ya kazi.
Tena saa ya kwenda kukula, hautatoka pale ku mashine yenye uko emo, asonye fa nini? Uende kula. Bana kupangia ile kazi haina yako, ni ya mtu. Unaona sasa Afrika uko na duka yako, uko mule masaa yote. Uko na cherehani yako ya kushona kama uko fundi cherehani. Uko pale masaa yako yote nyo unajipangi. Hata wango yake akikuya kule na hasira, ufunde chaka nguo yangu pale. Utakia tulia tu pale na maneno yenye atakupa. Njoo ile nani ile mashine ya kushona nguo ni yake. Haina yako. Wewe unaleta tu order. Sasa hapa tunapangiwa nini? Masaa.
Ndio kizuri ya Afrika hiyo.
Bana.
Ya kusema kujitumia, yani kujitumikisha.
Kujitumikisha ni wewe. Ni vyako. Unasema leo nitaenda fasi fulani, nitafute kazi fulani. Unaenda lomba kazi. Lakini yule mtu atakupa kazi, hatakupa masaa. Hatakupa. Unaona gisi Afrika gisi kuko, hatakupa masaa. Anajua huyu ni mtu atapo inabidi apumzike. Akiwa ni kazi kungumu anajacha yake, anaenda zake kunyumba. Unaona?
Lakini huku hawezi acha.
Huku hawezi acha, ukiacha hivyo mwezi fulani hii wiki inabidi nianze tafuta kazi, ile mwezi niliacha ile kazi inabidi, yani anapiga hesabu asikale bila nini? Kazi. Juu tunalipa manyumba zenye hazina zetu. Wale Afrika kuko watu bana pay manyumba, banalipa manyumba. Lakini hii huku iko too much.
Iko too much. Iko more than too much.
Aya, ya huku.
Ni Mungu, tunaomba Mungu atusaidie sana.
So umetuambia kizuri kia Afrika ni kujitumikisha na kibaya sasa cha Afrika.
Kibaya kia Afrika. Kibaya kia Afrika makazi ndo zinashindikana kule Kuzipata.
kuzipata.
Kuku kwa wale ambao hawana vibarua, iko ready kwenda limia mtu ampe hela alale, Analala anakula.
anakula.
Na analala mnyumba yake kabisa.
Na anasinzia.
Na anasinzia tena usingizi ya bien sana. Wewe huko unapangiwa hata masaa ya kulala. Ukitoka kukazi unakiwa piga hesabu lesi na kesha mkazi. Unakia asubuhi. Hakikisha mchana yote ushinde. Usipolala kule utaenda anguka mkazi. Unaona hivyo jina yangu. Kwa hiyo ya ndo hivyo.
Kila dunia kuna kila nchi kuna changamoto yake. Umetuambia vibaya vya Amerika ni ile kazi na vizuri vya Amerika sasa ni vya wapi?
Mi Afrika nilikiaga sitembezi gari baba.
I say
Afrika nilikiaga sijui hata kushika vola. Lakini si nilingia mu Amerika nilijitafuta nikajipata kidogo kile kyangu. Nimepata nini?
Gari.
Kagari kangu hivi kadogo kadogo. Ninajiposti kidogo. Fulani sasa tembeza nini? Unaona hiyo? Ya nani raha nini?
Ya
Amerika. Unaona? Sasa sikushikaga hata pikipiki jamani. Sikushikaga mimi Afrika. Kuishika nilipe mtu hela nibeba nifikishe wapi? Kunyumba.
Lakini Amerika ni
Ni hivi tu, sukuma ndinga.
Ni nini?
Sukuma ndinga.
Ndio lugha gani hiyo maraba?
Sukuma ndinga hiyo. Hajui ndinga, ndinga sila pale.
Mimi sijawahi sikia hiyo ndinga.
Hiyo ndio maana ya ndinga, unasukuma ndinga.
Hey, jamani guys, kila dunia, ni dunia, kila nchi ina changamoto yayo. Hapa Marekani kuna changamoto, hapa Afrika still kuna changamoto. Lakini kuna watu wanafikiri eti wakifika Amerika already wametoboa wamemaliza. Tuseme kweli, ukifika Marekani haujafaa nini? Haujatoboa. Kufika Marekani haujajipata. Kuna wengine wanafika Marekani wanaona Amerika ni jehanamu. Wanasema at least Africa. Huko watu wengi wanasema Africa is the best, Africa is the best. Kwa watu wenye wanasema eti Africa is the best, unaweza waambia nini? Au unajisema kwa nini?
Kule ni kwetu, lazima asifie kwao.
Lazima ikuwe best, ikuwe ya mzuri.
Unajua kwenu hata kukua maskini unanuka hivi. Usifie tu. Nyumbani ni nyumba?
Ni nyumbani. Hata kama kuko hivyo.
Hata kama kuko hivyo ni nyumba?
Ni nyumbani.
Ni nyumbani jamani, tusidharau kwetu. Tupende kwetu hata kama umaskini unanuka. Kule kunanuka shida ni kwetu.
Hey, jamani, jamani. Lakini Marekani kupata chakula viko teketeke, iko sawa vile Afrika.
Chakula tu. Sio tunavimba si mama ba Judith. Tunavimba jua nini?
Ya
kula.
Na wajirite tunakula sana.
Bwana wangu ananiambiaga bado ushamaliza chungu ya mboga.
Na mimi kwetu wanasemaka juu mwetu mindo munene. Asha umo mwanakula sana tu ni Judith. Hii kutusingizia lakini.
Lakini tunakulaga bwana.
Ni juu mwintavi ya kwanza ulisema kase ni kujipa raha, tuna avoid stress. Haiko vya chakula.
Si unaona kuko mtu uko na stress unashindwa kula, nitakula. Ile mambo unatia hapa.
Kuro.
Hautoshi ile itoke. Ili ukule ile chakula na nini? Na raha. Lakini ukiitosha, utakula. Na ndo pale utaona mwili anafanya nini? Jamani, mjitahidi kupunguza vitu hapa.
Unajiongezea.
Hii ni Amerika, mtakufa bure.
Tena Amerika utadrive useme ule mtu alinifaa hivi. Truck pa.
Unaenda.
Unaenda. Sa kengine bado wanasema se batu wa Marekani wanaume ba mingi bapa Marekani benye bako nafanya ma accident eti ni pombe mingi. Hiyo ni kweli hao?
Pombe inachangia na accident ni accident tu, ikikuya haizuiliki.
Si ndio hivyo? Pombe inachangia na accident.
Ni accident.
Benye mko nafanya ma accident mnasema ni sumu, uongo. Hiyo ni uongo. Haiko sumu, ni accident tu, na bapunguze nini?
Pombe.
Si ndio? Banasema kasesa banaume ba Charlotte wanakunywa pombe sana, ni kweli au ni bongo?
Mie sizungurukiagi sana Kuwachunguza.
Kuwachunguza.
Na pombe banasema ni starehe kwa ule mwenye anaikunywa. Ukiambia wanapunguza, siwezi, nipunguze hapa. Kumbe haujui kama ule mwenzako anakuepusha na kitu pale. Gisi anakuambia simepunguza pombe.
Okay.
Anakuepusha na kitu. Jamani wanaume ba Charlotte, mwanaume mwenzako akikwambia punguza pombe, jitahidi, anapenda maisha yako. Sio tena kuchukia.
Juu ni shida, unaona Afrika tuko walikuwa nakunyaka pombe, atatoka hapa aende pale na migulu. Alikuwa hata kutana na gari za mingi au pikipiki za mingi. Lakini hapa ukitoka tu kumulango njoo ile gari.
Yeah.
Tafadhali bakaka yetu, badada yetu na wengine wote muwapunguze pombe. Asi huko wanamke wanakunywa pombe, ni kweli au ni bongo?
Banyamuke ba Kinyarwanda.
Ah, unanigusa mkidonda tena. Unanigusa kuroho.
Unaona huyo? Guys, huyu ni Mnyarwanda. Babembe, Banyarwanda, Bafulero, huyu ni Mnyarwanda. Banyarwanda, banamuke ba Kinyarwanda nawapenda sana. Sio eti mimi nawachukia, mimi nawapenda sana. Jua mweni banamuke kama mie. Punguzeni pombe.
Riri.
Punguzeni pombe. Kwa mwanamke mwenye iko na uzazi anazala, kwa kukunywa pombe sio mzuri. Unaona, unajaribu we peki. Na uko na kunywa pombe na uko na watoto. Je, unafunza watoto nini? Unabafunza nini? Muache kukunywa pombe wanamke wa Kinyarwanda. Mnapasha Banyarwanda wenzenu haya kwa wale banya wanamke abakunywi pombe wa Kinyarwanda. Na wanamke wa Kibembe, kwa ule mwenye anakunywa pombe mnatuaibisha. Punguzeni pombe. Mnatuaibisha sana.
Lakini sasa mara hii inakuwa mara mimi hapa na complain, naleta fujo, unanikoroga, unaleta ubaguzi ai. Mbona sema tu mwanamke ya Kinyarwanda tu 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 tu. Hakuna mimi anakunyaka pombe kutoka mwanamke ya Kinyarwanda.
Si nisema na wanamke wa Kibembe hapa mimi.
Ulianza sina mwanamke ya Kinyarwanda.
Jua hapo ndo komesha. Hapa wanamke wa Kibembe sizani.
Ni wa kidogo.
Ni wa kidogo.
Hakuna mumoya mnajua mwanamke anakunyaka pombe hata mumoya.
Bako, si ndio maana nilisema na wanamke na nilisema na wa Kibembe utafata mzuri.
Mbona ulisema mwanamke Kinyarwanda?
Nilisema.
No, never mind. Hakuna shida.
Unaona?
Hey, pombe. Lakini kusema kweli mwanamke ananyonyesha na kunywa pombe haisaundi vizuri. Kweli ni okay, hatukataze mu enjoy life, lakini pale kuko question maka na mbele ya Mungu hakuna Mungu anasema tukunywe pombe, na Biblia inasema pombe ni ya mbaya. So kama upendi sikiliza Biblia, basi unia huruma watoto wako. Ulikunywa pombe anaenda nyonya liziba, atanyonya mo nini?
Si ndo hapo.
Si ni pombe
Atanywa pombe, juu ile pombe inaenda mpaka kuliziwa.
kuliziba. Na ndio maana Mungu alitiaka hapa juu kikunywa vishuke direct.
Yeah.
Mbona wengine wanasema kabla ya kukunywa abende maziba.
Binaendaga madam, binaendaga.
Mama, manadi inatoka wapi? Hii matiti inatoka wapi?
Mimi na Mungu alipitia na Mungu si ajabu. Tukimfuata vya Mungu tutapata wazimu tu bure.
Lakini ni watu wanasema kabongo. Ile kusema eti mtu akikunywa kiende maziba wala mtu hanyonyeshake ile pombe wala nini. Mzazi akigonjwa homa wala akikunywa maji ya uchafu, jua ni mtoto anagonjwaka. Sijui toka mwaleo maziba.
Bugonjwa maziwa ni maziwa nyiko fresh. Hii yetu ni maziwa nyiko fresh yenye tunanyonyeshaga watoto. Sasa bugonjwa ni bugonjwa bado unatokezaga mumwili tu.
Asha mzazi akigonjwa, hii mtoto anagonjwaka.
Mtoto wagonjwa wake. Labda ikuwa mwa bugonjwa mwenyewe buko kukuliziwa.
Kama homa, kama
Ndio homa. Mijo na mimi nilipigwa na homa hapa hii masiku.
bila kwa kukamatika.
Nilipigwa na homa dimanche hapa nikiwa kanisa niko oi hapa. Lakini nilikuwa nanyonyesha. Sasa mbona bebe wangu iko pale na
Ah, jamani, mimi sijawahi nyonyesha sijui.
Bugonjwa bwa homa na wengine bugonjwa bwa bule bwa grave buko tofauti. Kama kuliziwa kuko shida, watakwambia acha kunyonyesha.
Kunyonyesha.
Kuliziwa kuko tati.
Tatizo.
Kama mtu yuko wa HIV, haruhusiwi ananyonyesha baada ya miezi 6 tu, anamwambia acha.
Oh, maka inamaanisha mzazi mwenye kwa HIV akinyonyesha mtoto mwenye angali bebe, haizi beba magonjwa.
Banampa tu ile miezi 6. Bakuko miezi pale banampatiaga pale ya kunyonyesha. Ikishaenea hiyo anaacha.
Maana mle matiti hamuna amo ile HIV.
Si ndio hapo ndio maana wanamwambia ile dawa yenyewe mama alikuwa anaifuatilia kliniki ya mimba.
Ndio yenyewe inazuia pale. Sasa ile ni ya miezi.
Ni ya mamiezi.
Sasa ile miezi ikishaenea,
Ama juu mtoto akikuwa na miezi 6 anaotaka meno. Anaizi muluma ile damu ndio sasa inatoka mu HIV.
Sasa ile ndo tunasikiaga kwa ule mtu mwenye iko na nini na HIV, tunavisikiaga hivyo. Jua mimi siko mtu wa HIV, tunavisikiaga na sie. Au mtu iko na kansa, huwezi nyonyesha mtoto na uko na mgonjwa wa kansa kuliziwa, hapana. Utashindwa kunyonyesha mtoto.
Ugonjwa wa kansa unaambukianaka?
Sijui mama.
Nani sijui.
Sijui kabisa.
Nitaka nijue kutoka kwako.
Sijui hata.
Hey guys, mlike, mcomment na mshare na msubscribe, mcomment pale tusikie maono yenu. Tumeongelea vitu vingi sana tena sana. Nadhani hii ndio mwisho wetu guys. Wenye waliofuatilia last interview ilikuwa ya mzuri sana. Hii nayo imekuwa ya mzuri sana guys. Mshare kwa watu wenu, mshare kwa Wabembe wenzetu, mshare kwa Wanyarwanda wenzetu, mtu yoyote, mtu yoyote guys, msisahau. Rudi. Kuko familia nyingine, uko na familia hapa kutosha wana, maki familia yako wanako na watoto. Uko na nyingine familia hapa Amerika?
Hapa Amerika hapana, niko mie tu.
Wengine wako wapi?
Familia yangu yote iko Canada.
Oh, Canada, Congo, sasa Afrika kwa hauna wengine?
Afrika niko.
Uko na baba mingi bako Canada, baba mingi bako Congo.
Ba mingi ndo bako Canada.
Okay. So interview yetu imekomea hapa. So nataka usalimie watu wa Canada, wa familia yako na wa Congo na wa hapa Charlotte, kama uko wenye unajua na kuko neno yenye unapaswa kuambia, unawaambia sasa ni wakati yako, hakuna shida. Wewe sema kitu kitu unajisikia.
Oh. Mi napenda kupeleka salamu zangu kwa kakaangu Baba Ema, nakusalimia sana. Na dada yangu mwenye yuko Kalemi wa kwanza mwetu, anaitwa Anje, nakusalimia sana na kupenda sana.
Wow. Anje. Oh.
Na mama yangu mzazi na baba yangu nawapenda sana, pamoja na kakaangu Lorast Minister, nakupenda sana.
Oh.
Na kakaangu anaitwa Marco, nakupenda sana. Na mwisho anaitwa Mbappe, nakupenda sana.
Mbappe huyu mwanachezaka balo.
Kakangu.
Ni kwanza yule mwanachezaka mpira. So guys, mnafikiri mnamuona Judith Ubonge anaishi Charlotte, North Carolina. Umeona lakini siku na ubaguzi. Anasalimia watu ya Congo, Bakalemi, anasalimia watu wa Canada, watu wa Charlotte. Hakuna na huyu. Au salimia hata Judith jina wako.
Unaona kile kipindi Yesu alikuwa achagua
Baba.
wanafunzi, eh? Anaanza kwanza na damu yake hiyo.
Okay, sasa ni turu ya watu wa North Carolina.
Watu wa North Carolina. Nasalimia dema yangu Mama Mari, bibi akakatoma.
Wow.
Nakupenda sana.
Mama Mari.
Na mke wa kaka Dera, Sara, nakupenda sana.
Oh.
Na Mama Francois.
Mama Francois.
Ule ndo chawa wangu. Anaitwa Berry Berry. Bibi ya Kevin.
Wow.
Upate hiyo salamu yako, nakupenda sana mdogo wangu.
Oh.
Tuko pamoja.
Wow. Guys, ilikuwa Miracle 2000 TV, kisi mnavyoona, kisi mnavyojua, please msisahau ku like na ku comment na ku share na kusubscribe. Guys, next time. Thank you, tunawapenda sana.
Bye bye.